Tuseme ya kwamba Wakenya mara nyingi tuko na uzoefu ama tumezoea kupinga yale ambayo yanatekelezwa na serikali. Hususan wakati huu imekuwa jambo la kusikitisha sana. Kila mara serikali inapojaribu kufanya kitu, mtu akipinga anaonekana mtu ambaye anajua mahali Kenya inaelekea ama mahali Kenya dunia, ama mahali dunia inaelekea. Tunahitaji karantini hii. Kwa nini tunahitaji? Mpaka sasa Kenya ndio nchi peke yake katika kanda ya Afrika Mashariki ambayo ina uwezo wa kupima kama mtu ako na nini, ako na Ebola. Sio DRC, sio Rwanda, sio nchi yoyote, bali ni Kenya peke yake iko na uwezo huo. Wakati tulifanya ile tunaita building capacity, je, tulijenga capacity ili tufungie wengine nje? Je, Kenya ni nchi, japo Kenya ni nchi huru, uhuru wetu ni uhuru wa kuhakikisha kwamba tumefungia msaada yoyote kutoka kwa mtu yeyote ambaye angependa kuweka msaada nchini Kenya? La hasha. Kwa hivyo ni vyema sana wakati huu kujiuliza maswali magumu zaidi, kwa sababu mkataba ambao ulihakikisha kwamba sasa inafaa tujenge karantini hii ni mkataba ambao ulitiwa sahihi mwaka wa 2025, 2015 katika awamu uongozi wa Uhuru Kenyatta. Waliokuwepo hapo ni akina Waziri Macharia na kadhalika. Walihakikisha kwamba wametia sahihi, na kwenye mkataba huo ukiangalia article 2 ilikuwa inaeleza hii mkataba ilikuwa inufaishe Kenya kwa njia gani? Ziko njia 9 tofauti za kunufaisha Kenya na karantini hiyo.
Ila walichotia saini pia nakumbuka mahakamani Wakenya walikwenda na swala la karantini, manake ilikuwa ikuwepo pale KU, lilipingwa pia.
Japo Wakenya